Rogath Panga Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu na matukio mbalimbali.
Naitwa Latifa Msabaha. Leo ningependa kuzungumza na baadhi ya wanaume wenye tabia ama hulka ya kuwapiga wake zao. Unampiga mwanamke ambaye ni msiri wako, mwandani wako, mama wa watoto wako bila huruma. Kuna baadhi yao husema kwamba mimi nitamheshimu mama yangu mzazi tu kwa sababu alinizaa, akanilea, akaninyonyesha mpaka leo naitwa mimi. Hatukatai. Mama yako alikunyonyesha ukiwa hujitambui. Kwa nini usimheshimu mwanamke ambaye anakunyonyesha ukiwa na meno 32? Ndiyo, mama yako alikubeba ukiwa na miaka 2. Kwa nini usimheshimu mwanamke ambaye anakubeba ukiwa na kilo 70? Mama yako alikulea usiku, alipata shida ili wewe uweze kulala. Kwa nini usimheshimu mwanamke ambaye usiku kucha analala akikufurahisha wewe? Mwanamke anakutana na shida, anakutana na tabu, anakutana na mateso, anakutana na ghadhabu, anakumbana na visasi, analia, anafuta machozi, anasimama, anasonga mbele. Unampiga mwanamke kwa sababu eti hujanipikia chakula, hujanifulia, hujasafisha nyumba. Ni sheria ipi katika kitabu cha dini ama kidunia ambayo inasema ni wajibu wa mwanamke kuwajibika katika majukumu yote ya nyumbani kwake? Eti kumpikia chakula mume wake na kumsafishia nyumba? Hapana, hakuna sheria hiyo. Lakini kwa mapenzi ya mwanamke kwa mumewe, mahaba, mawada, anaamua kuwajibika kwa ajili ya kumfurahisha mume wake kwa kumwonea huruma, kwa sababu kutwa nzima anakuwa katika pirikapirika za kutafuta riziki. Lakini siwe ni sababu ya wewe kumpiga eti kwa sababu hajawajibika. Hiyo siyo sheria, bali ni mapenzi tu kwa wanandoa. Unasema kwamba mimi ndio kichwa cha familia. Hatukatai mwanaume ni kichwa cha familia, lakini mwanamke ni shingo ya familia. Umeona wapi kichwa bila shingo kikasimama? Lazima kitalegea tu. Mheshimu mwanamke ambaye amebeba majukumu yote nyumbani kwako, kukulelea watoto wako, watoto ambao leo unaringia kwa kusema my daughter, my son. Unajisifia katika mitandao ya kijamii Instagram na Facebook, lakini unamdharau mwanamke ambaye amekuzalia watoto hao. My brother, mwanamke ni kiumbe chenye thamani. Mpe thamani mwanamke kwa sababu mateso anayokumbana nayo, machozi unayomsababishia, siku akinyanyua mikono juu, tambua utakuwa umepoteza mwanamke mwenye thamani sana katika maisha yako. Asante.
Rogath Panga Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu na matukio mbalimbali.